Back to the question. Now, ni vitu gani unadhani watu wazima hawatakiwi, hawapaswi kufanya kwenye mitandao ya kijamii au kwenye jamii kwa ujumla? MCPT, unajua wewe age yako tayari na nyewe inakimbizana huko juu, eh? Unaelekea kwenye huu utu uzima tunaoongelea hapa. Unadhani vitu gani havitakiwi kufanyika kwenye mitandao? Na hao watu ambao tunawaita watu wazima wanatakiwa wawe wazee wa busara, lakini busara zao hazipo tena.
Ziko vitu nyingi sana wazee ambao hawataki fanya. Kwanza ni starehe za ujana, kukutana na mzee club.
Tutatoa wapi wa baba? Tutatoa wapi wa baba? Baba, tutatoa wapi watu wa kutuletea mabango?
Uko naona eh? Wazee.
Sasa anakuja kwambia, anakuangalia wewe na marafiki zako utamkuza. Unakunywa nini? Tunakunywa nene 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 ya Rick Ross.
Te.
Wapi mbili? Siji na majina yao. Muziki unastopishwa hadi inapita kwa Dorime. Ameno nini nini nini. Tutawatoa wapi? Wewe mtulia wewe.
Mzee kama ni starehe apange apartment atulie, alafu anapiga simu tu wanafaa.
Zinaletwa totos.
Kama ni toto ziko naletwa, kama ni masanga ziko naletwa, kama ni miziki ziko naletwa, kama ni barbecue iko nafanyikia mule ndani. Hiyo ndio starehe ya mzee. Lakini sio mzee unakutana naye.
Mnakimbizana huko na mimoshi ya shisha kila kitu, wote mko humo ndani.
Uko naona inatoa respect ya uzee.
True.
Uko naona eh? Mzee kuonekana anapenda penda sana watoto. Hiyo nayo ni kitu ambayo inamtolea respect.
Yaani akimwona Kido anamtaka, akimwona Viki anamtaka, akimwona nani anamtaka. Kuna muda anataka akae nao wote watatu wanne.
Na siku ya wazee ndo anataka aingie nao wote ndani.
Ndo huyu anafanya massage mguuni, anafanya kichwani, huyu anashikashika kitambi. Waba.
Uko naona eh?
Wazee wa siku hizi mna tabu. Shai.
Kutukana tukana.
Yes, yes.
Uko naona eh?
Yeah, hiyo naelewa.
Ni kitu ambayo mzee
Namjia heshima yake.
kutumia mitandao za kijamii
Thank you.
ni kitu ambayo mzee hataki kutumia. Na akitumia sana kuna peja anatakiwa amezifollow. Nitaje?
ST Bongo, Ikulu Mawasiliano, Mama Samia Suluhu Hassan, Mwigulu Nchemba, tujui.
Ikulu mawasiliano. Uko naona eh? Malidei. Sasa fikiria unakutana na mzee
Kamfolo dada wa taifa.
amefollow page inaitwa Nipe Nikupe.
Au nauza kwa bei rahisi.
Uko naona eh? Sijui nini nini utamu.
Ndio.
Unakutana na mzee followed by mzee wako pale.
Solomon Mbisa.
Ametulia pale. Sasa unakumbuka hata kuna ile papa page ya papa ilikuwa imelike video ya mwanamke ambaye alikuwa hajavaa, ikawa story yani
Unajisahau tu. Macho yanapendeza, unajisahau, unafanya tu ping ping.
umeona?
Imeenda hiyo.
Na kwanza hata ukiwa mwenyewe mitandao hatutaki kuona like yako popote.
True. True.
Sio ile like the by keke na pale mzee nani unakuta pale. Ni vitu ambavyo mzee kutumia filter akipiga picha.
We. Wazee picha zao zinapigwaga hivyo. Aya, kamera ipo.
Na picha za wazee anapiga akiwa ibadani. Picha za wazee anapigwa akiwa katika mkutano ya kisiasa mtaani. Picha ya wazee amepigwa picha na wanao wamemshtukiza, ilikuwa birthday yake ya kutimiza miaka 70 50.
Yuko na wajukuu watoto.
Picha ya wazee yuko na wajukuu amepiga tena kwa kushtukiza, kwa sababu yeye akijua kwamba anapigwa picha anakatala. Huyo ndo mzee.
Acheni, acheni hayo mambo.
Tabia ambayo mzee hataki kuwa nayo, matusi.
I agree.
Babu nani
Wako. Kuna wazee mtaani akipita watu wanaanza kumchokoza kwa sababu wanajua kinachofuata ni mitusi, anaitoa mitusi mpaka mpaka sasa ish.
Uko naona eh? Mzee anatakiwa akisema anatoka out, anaenda mwenye kijiwe ya kahawa Kariakoo au mtaani ambayo iko na kala.
Anakaa na wazee wenzake wenye busara.
Wanaanza kuongelea pale masuala ya bunge.
Oh, vijana sasa hivi bungeni hawa.
Katiba uko naona wazee wanakaa pale wanaongelea zao ya korosho, tumbaku.
True.
Wanaelezea enzi za ujana yao jinsi alivyompata yule mke wake muda ambao tunamuita bibi.
Mambo yalivyokuwa. Bibis.
Uko naona wanaongea pale, kanzu yake amevaa huku nyeusi kwa uchafu. Hizo ndio sifa ya mzee. Ukimsogelea mdomo yake inanuka. Hiyo ndio sifa ya mzee.
Bwana, huko sasa mbona unaharibu jamaa mbona?
Miguu zake chini amevaa sandals, miguu imepauka. Hiyo ndio sifa ya wazee.
Jamani. Hizo zingine.
Ndio sifa ya wazee mwenye jamii. Mzee atakinukia. Mzee atakiweka nywele dawa. Pana wazee sasa hivi wanapakala mnaita nini zile? Super black. Hata hiyo sio wazee mwenye jamii.
Naomba basi nisome maoni ya Wabantu.
Balobi nini?
Huyu anaitwa Boleba Prince kutoka Congo. Anasema ukilewa usichati.
Ndeko na ngai.
Yeye anasema anafurahi sana kukuona ndani ya The Bantu. Anasema big up kwako. Yeye na yeye ni kutoka Congo, so yeah.
Master nanga moko ndeko na ngai ya mboka. Osepeli pe na sepeli fo naza wana Tanzania, ba Tanzania balelanga makasi. Naza na ST Bongo ba pesanga mosala. Mosala ya bien, mosala kitoko, ba Tanzania balelanga mwasi pembeni nanga aza kido yepe alelanga. Na sepeli, toujours na sepeli master nanga. Pesa bango mbote, pesa mbote bana mboka, bandeko na bino na sepeli.
Haya, huyu mwingine anasema msalimie sana Mkongo. Anasema mtakutana Dodoma tarehe 2, sijui mnaenda kufanya nini, mtajua wenyewe.
Kweli Tarehe 2.
Anasema yes, anasema wazee waache ulimbukeni wa mitandao. Yeye anaitwa Juma Makamba, mzee wa Salasala.
Juma Makamba mzee wa Salasala, huyo mudao mkubwa sana. Mtu ya juu sana, napenda sana muziki. Juma Makamba mwana Salasala toujours.
Na mpira. Haya, huyu mwingine haya, akasema nisimtaje jina. Anasema kuna mama mtu mzima alitoka kimapenzi na kijana. Siku moja akajirekodi utupu wake. Kumbe yule kijana naye ana kadada kake. Kakaona ile rekodi, si akaisambaza mtandaoni. Watoto wa yule mama wakaona, mmoja alizimia.
Kwa sababu
Sikutaji, ila I know you know I know you.
kwa sababu unajua lazima uzimie. Kwa sababu amezimia na vitu mbili. Amezimia kwa kuona mwili utupu ya muzazi, alafu ikiwa katika hali ya kuzeeka.
Tupu wa mama yake.
Unajua hiyo kitu
Alafu inatendewa na kijana.
achana hata na kutendwa kijana.
Ah, bwana we.
Utupu ya muzazi alafu ikiwa katika hali ya kuzeeka. Yaani mtoto wako aje kukuona umemzala, umekuwa kitu gani kido, na wewe umekuwa mtu mama mzee, ukachukua simu yako
Ni bwana mistari bwana, kusema hivyo nazo. Sio kwa wakiwa wanafanya.
Kumbe alikuwa anachukuliwa hatua. Mzazi yake anachukuliwa hatua na kijana, alafu huko amechukua na mavideo, alafu mtoto akaona mzazi wake katika hali ya uzee akichukuliwa hatua.
Na kijana mdogo. Yeah, exactly, yeah.
Mimi hata kusimia naona ilikuwa tukio ndogo sana.
Angekufa.
Mimi hapa nilikuwa nilikuta anatangulia mbele yake na mshtuko. Sasa ndio tabia ya wazee ama watu wazima ndio tunaongelea, haitaki kuwa hapo. Mwenye jamii fikiria.
Now, okay. Wacha na mimi niseme.
Hivi kwanza mtu mzima akiwa mzee, tauliza hata madaktari. Hivi ile kiu inatokea hapo.
Wao wanasema ukiwa kwenye age fulani hivi ndio vitu unakuwa umeshika kasi wewe. Wanasema huku chini huko hamna shughuli, shughuli iko juu. Kila kitu ndio mweka mweka. Mimi kama ni tutatafuta daktari tumuulize.
Tutatafuta daktari. Kabisa.
Aya. For me personally, nadhani watu wazima vitu vingi ameongea MC Petit hapa, lakini pia wadau kutoka Bantu wameongea vitu vingi sana, lakini naomba niongeze kitu kimoja especially kwenye mitandao ya kijamii au kwenye jamii kwa ujumla. Please act your age. Ishi umri wako.
Usikimbizane na kina Kido, usikimbizane na kina MC Petit. Sisi tuko kwenye age yetu hii, inaturuhusu kuishi tunavyoishi. Sisi tuko hapa rightfully. Inasikitisha sana kama nakutana na video ya baba mtu mzima mtandaoni aliyechukua simu yake akakaa chini akaanza kujirekodi anatukana, au akaanza kujirekodi anafanya vitu ambavyo sio sawa. Inasikitisha sana kwa sababu unajiuliza, moja, huyu mzee hana familia. Kama anayo familia yake inamchukuliaje? Mbili, huyu mzee basi hana hata watoto, hana wazee wenzake wa kumweleza kwamba anachokifanya kwenye mitandao ya kijamii sio sawa. Lakini ndo tunarudi pale, inawezekana mzee mwenzake ana hizo mitandao ya kijamii lakini hazitumii hivyo. Umenielewa? So now wewe unaona umri wako tayari haupo kwenye character fulani, achana na hayo mambo. Act your age, yani simply as this. Wewe umri umeshaenda, act your age. Kuna watu wengi sana ambao wamegoma kuzeeka. Let me tell you another thing. Kuna watu siku hizi hawataki kusikia kitu kinaitwa kuzeeka. Kwa wanapambana kadri wanavyoweza waonekane bado wako kwenye age fulani. Kwamba mimi Kido tayari nina miaka 35, na miaka 40, na miaka 45, 50 kuendelea. Nataka niishi kama kabinti ambacho kana miaka 19. Na mimi nivae mini skirt iko huku juu, nikifanya tufu kalio langu liko nje, na mimi nataka kukimbizana na nimevaa nguo hapa kote karibia kote pako nje, na mimi nataka kukimbizana na vitu ambavyo haviko sawa. Mimi pia nataka nikae kwenye mitandao ya kijamii, natafuta followers, naanza kurekodi video. Guys, hivi jamani, huwa una enjoy nini kwa mpenzi wako? Unamwangalia huyo mtu anayeongea, unamuuliza wewe na hichi unachokiongea wapi na wapi?
Umesema hivyo.
Wapi na wapi?
Kido,
Wewe mbona saizi utakuwa uwe bibi wa watu fulani?
The Bantu, The Bantu.